Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Disemba 21 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Rais John Magufuli ameahidi kutoa shilingi milioni 700 kwa ajili ya kuboresha chuo cha taaluma ya polisi kilichopo jijini Dar es Salaam kutokana na kukabiliwa na changamoto ya miundombinu ikiwemo uhaba wa majengo. Akizungumza leo katika sherehe za kufunga mafunzo ya maafisa wa polisi na wakaguzi wasaidizi wa jeshi hilo zilizofanyika viwanja vya chuo hicho, Rais Magufuli amesema atatoa fedha hizo ili kulinda heshima ya chuo hicho.
Mheshimiwa IGP na naibu waziri wameeleza hapa baadhi ya hatua tunazozichukua za kuhakikisha kwamba jeshi letu tunaliimarisha kwa kuleta vifaa, makazi ya nyumba. Ninataka maskari wetu wote wakiwemo na wa jeshi la polisi wawe na nyumba nzuri, zisiwe zile nyumba nilipokwenda kuposea ambapo mlango ni gunia. Ni lazima tubadilishe hii hali, na mimi nataka niwahakikishie kwamba niko pamoja na ninyi. Ndio maana tumeanza kuimarisha masuala ya usafiri, masuala ya nyumba, hata hizi ulizoomba Bwana Ruta mwenye jina gumu ambalo wengine wameshindwa kusema. Nimekusikia unaomba milioni 700. Nitakuletea milioni 700 hapa ili kusudi hapa parekebishwe papendeze.
Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Sirro amesema jeshi la polisi limejipanga vya kutosha kusimamia usalama katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Akizungumza leo katika mahafali ya kuhitimisha mafunzo ya maofisa na wakaguzi wasaidizi wa polisi, IGP Sirro amesema hawatotoa nafasi kwa mtu yoyote kuhatarisha amani ya nchi ya Tanzania.
Na nikuhakikishie tu kwamba tumejipanga vizuri Mheshimiwa Rais. Tunajua tuna uchaguzi wa 2019, sio muda mrefu, serikali za mitaa, lakini tutakuwa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tukuhakikishie tu Mheshimiwa Rais, sisi tumeshajipanga vizuri kuhakikisha kwamba uchaguzi utakwenda vizuri, na kwa swala la uhalifu tuko vizuri sana. Na huwa na lugha moja nasema, kama wewe unaamua kutumia bunduki, unaamua kuchukua AK47, silaha ambayo haipatikani duka lolote Tanzania, unakwenda kuichukua huko unakojua, unaingia nayo barabarani kwa ajili ya kuwatisha Watanzania, kwa kweli huwa hatuwapi nafasi.
Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mweka hazina wa Baraza la Wanawake BAWACHA Esther Matiko kuendelea kusota rumande hadi Januari 3, 2019 baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuahirisha kesi yao. Wakili wa serikali mwandamizi Simon Wankyo akisaidiana na wakili Salim Semo amedai leo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbrod Mashauri kuwa kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Mashauri ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 3, 2019 itakapotajwa. Mbowe na Matiko wako gereza la Segerea baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwafutia dhamana Novemba 23, 2018 kwa kukiuka masharti ya dhamana ikiwemo kutoka nje ya nchi bila kibali. Na katika michezo na burudani, kocha wa Mtibwa Sugar Zuberi Katwila amesema wamejipanga na kuhakikisha watapindua matokeo ya mechi ya kwanza ili kujipatia matokeo na kusonga mbele. Katwila amesema wamepoteza mechi ya kwanza kwa makosa ya kawaida ambapo haswa waliyafanya kipindi cha pili ndiyo yaliyowagharimu.
Nyumbani tutajitahidi ili tuzuie matatizo kama hayo, tusifungwe magoli na tupate magoli ya nyumbani.
Na taarifa hiyo ya kimichezo inatuhitimishia MCL Matukio kwa leo. Kuzipata taarifa hizi kwa undani, tafadhali nunua magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti la Mwanaspoti. Pia tovuti zetu na mitandao ya kijamii ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Mimi naitwa Exaudi Mtei, jioni njema.